Yes, siku nyingine tena leo kwenye kutulia na kutuliza na jambo moja tu kuhusiana na swala zima la usubi. Na nilikwambia mapema kwamba juzi nilikuwa nakufahamisha kuna vitu ambavyo vimekuwa vikileta ukakasi kwenye jamii juu ya masuala mazima ya PID pamoja na UTI. Kwa hiyo kuna utofauti, tumemsikiza Dr. akitueleza hapa kwamba utofauti upo mkubwa sana. Sasa hii leo ni siku nyingine tena ambayo swala zima la usubi nalo limekuwa na nafasi yake. Dr. Sara kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ama kama General Hospital, yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutupa elimu ya utofauti. Mimi lengo langu kumfuata, sikutaka nijue usubi unaambukizwaje, unaenezwaje na nini, lakini hivyo lazima tuvipate. Lakini ilikuwa ni kutaka kufahamu utofauti kati ya usubi na magonjwa mengine ya macho ambayo yamekuwa yakimkumba mwanadamu, kwa sababu tumekuwa kuna ugonjwa tofauti tofauti ambao unakuwepo, hususan katika ukanda wetu hapa wa kitropic Dodoma kuna magonjwa kama trachoma, ugonjwa wa vikope na ugonjwa mwingine mwingi kwenye masuala mazima ya macho, si ndio? Mtoto wa jicho ile pia nayo inakuwepo, ni moja kati ya wagonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana katika ukanda huu wa kitropic, nikimaanisha Dodoma na ukanda wa kati kwa ujumla wake. Kwa hiyo nikasema ngoja nimtafute Dr. Sara Ludovic, yeye ni mbobevu katika masuala mazima ya magonjwa ya macho, atueleze kuhusiana na tofauti ya ugonjwa wa usubi ambao watu wengi pia wamekuwa hawafahamu sana, lakini pia kuna dhana ya kwamba ugonjwa wa usubi unawapata sana watu masikini. Sasa sijui kama ni kweli au la, na ni kwa nini awe watu masikini, lakini mimi huko hata sikumuuliza, ila nilikuwa nataka nipate utofauti kati ya usubi na magonjwa mengineyo, utofauti wake ukoje yale magonjwa ya macho. Lakini cha kwanza kabisa nilianza kwa kumuuliza Dr. Sara, usubi ni nini na unaambukizwaje pia?
Ugonjwa wa usubi ni mojawapo katika yale magonjwa yalikuwa hayapewi, magonjwa ya kitropiki yalikuwa hayapewi kipaumbele. Ugonjwa huu unaenezwa nzi wadogodogo weusi ambao wanapatikana maeneo yenye mito au vijito vilivyo na maji yanayokwenda kwa kasi. Hawa nzi ndio wanaohusika haswa katika kueneza ugonjwa huu, ambapo wanamng'ata binadamu ambaye anakuwa tayari ana maambukizi ya ugonjwa wa usubi na kupeleka kwa mtu mwingine. Wanatoa kwa mtu mmoja kupeleka kwa mtu mwingine. Nzi hawa weusi wadogo, kwa jina jingine tunasema black flies, hawa wanapatikana katika hayo maeneo yenye mito au vijito vyenye maji yanayoenda kwa kasi, hauwezi kuwapata sehemu nyingine.
Sawia, na mimi utakuwa umeshatambua kiundani zaidi kwamba usubi ni nini na unaambukizwaje. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni ya tropic. Sisi Dodoma pia kuna baadhi maeneo yapo pia namna hiyo, na wale nzi weusi pia wanapatikana. Kwa mfano ukiwa huko maeneo ya Ilangali kule kwenye mto Kizigo unaweza kukutana hii hali ya kwa sababu mto huo unatiririsha mwaka mzima maji. Kwa hiyo unajikuta kuna viumbe pia vipo ambavyo vinaweza kuishi na kwenye yale mazingira. Kwa hiyo ukipata changamoto kama hiyo ama ukipata mazingira kama hayo, magonjwa kama haya huwa hayawezi kuacha kusumbua na kuweza kuzengea zengea. Madhara yapi ambayo anayapata mtu akipata ugonjwa wa usubi, Dr. Sara?
Ugonjwa wa usubi, baada ya mtu kupata maambukizi haya, anaweza kuanza kuonyesha dalili mbalimbali, ambapo anaweza akaanza kupata homa, lakini pia ugonjwa wa usubi unajionyesha zaidi katika ngozi, ambapo ni kwa sababu gani katika ngozi? Nzi anapokung'ata, yule nzi anakuwa amebeba minyoo minyoo ambayo ndo inaambukiza, minyoo ambayo ndio tunasema ndo usubi wenyewe, ndio minyoo ambayo inahusika na usubi. Ile minyoo ni midogo midogo ambapo inaingia katika damu ya mhusika ambaye sasa ataumwa. Ile ikifika ile moja kwa moja inakwenda katika mfumo wa fahamu wa lymphatic system, ambao ni mfumo wa fahamu, ni mfumo unaohusika na kinga za mwili. Ule mfumo wale minyoo watazaliana, lakini wale minyoo wadogo wadogo ndio watakuwa wanapata nafasi ya kuingia katika damu na kusambaa katika mwili mzima. Kwa hiyo kitakachotokea, mtu atakuwa anasikia homa, lakini ngozi yake, wale minyoo watapofika katika ngozi watakuwa wanafanya dalili mbalimbali, ambapo mtu atakuwa anawashwa sana sana sana, lakini Atakuwa anapata vipele vipele vingi, na upele ni mkubwa mkubwa mwingi mwingi katika mwili. Na pia katika hapo hapo wengine watasambaa, wataenda kwenye macho, na kufika kwenye macho sasa wataleta katika macho wataleta athari mbalimbali. Mojawapo wanaweza wakaleta minyoo wakaingia katika kioo cha jicho, ambapo atapata vidonda vya jicho, lakini pia anaweza kaingia ndani ya jicho, ataharibu ndani ya jicho mle, ataharibu vitu vingi vinavyohusiana na jicho, ataharibu pazia la jicho, lakini ataharibu mfumo ile mshipa wa fahamu wa jicho. Na mwisho kabisa jicho zima linaweza likapata shida kiasi kwamba kinapelekea mgonjwa anapata upofu, na upofu huu unakuwa hautibiki.
Okay. Upofu ambao unakuwa hautibiki. Naamini ya kwamba kwenye maelezo hayo ya Dr. Sarah Ludovick unazidi kupata mwanga na picha kwamba ni ugonjwa wa aina gani. Yes, ni ugonjwa wa macho, lakini kwenye ugonjwa wa macho ni kuna magonjwa tofauti tofauti ya macho ikiwemo usubi ambao kama alivyosema madhara yake ni kuto ama unaweza ukapelekea pia ukapata upofu wa moja kwa moja wa kudumu. Sasa.